Hello guys, assalamu alaikum. Karibuni tena katika chaneli yangu. Leo tutaangalia jinsi ya kufanya ama kutengeneza lambalamba za mango ama embe za super cream. Karibuni tuanze. Hapo kwenye mahitaji tutahitaji super cream au ice cream mix, mchanganyiko wa kuchanganyishia ice cream nusu na robo lita. Hapo tuna na sukari robo kikombe, tuna na maji, tuna na rangi ya yellow color, tuna na maembe mawili sawasawa na nusu kilo, na haya maji ni robo lita. Hapo tutaenda kumenya maembe, utamenya, utakosha, kisha utamenya vizuri, halafu utakatakata kwenye blenda yako ya kusagia. Utakatakata kama hivyo vipande vya saizi kwa ajili ya kwenda kusaga. Utamimina yale maji robo lita, utamimina na hiyo sukari robo kikombe. Kama unapenda sukari nyingi utaongeza kidogo. Hapo sasa utayasaga mpaka atakaposagika vizuri, atakapokuwa laini. Ukimaliza kuyasaga, utaenda kuchuja humo kwenye mchanganyiko wako wa kuchanganyishia ice cream, yani super cream mix yako ule urojo wa kutengenezea ice cream ama ice cream mix. Utachuja kama hivyo mpaka itakapochujika yote. Halafu utachanganya kwa kutumia whisky ama mchapo kama hivyo. Utachanganya mpaka lile rojo la embe litakapochanganyika na rojo la ice cream mix. Baada ya hapo utaweka ladha robo kijiko, kisha utachanganya kiasi cha muda tu kidogo ichanganyike. Usisahau kusubscribe kwenye channel yangu na kushare na wengine waenjoy recipe hii. Hapo utaweka rangi ya yellow ama rangi ya manjano.
Utaweka rangi ya manjano robo kijiko, kisijae. Rangi ya manjano kisijae mpaka juu, usikijaze kijiko, yaani kidogo, robo kijiko, lakini kisijae kiasi cha kwamba kuweka urangi urangi tu kwenye rojo letu la ice cream. Kisha utachanganya kama hivyo, ichanganyike vizuri. Baada ya hapo, utatayarisha vitu vya kwenda kugandishia ice cream zetu. Utamimina kwenye vikopo kwanza za lambalamba za kijiti kama hivyo. Rojo hili hili unaweza ukatengeneza zile za scoop za kijiko. Utaendelea hivyo hivyo kujaza vikopo vyote. Kisha sasa hapo nyingine tutazifunga kwenye viwaraka kama hivyo. Utaweka keni kwenye kumimina ili zisikusumbue kwenye kumimina. Halafu utafunga kama hivyo. Kisha utaweka pembeni. Utaendelea kufunga nyingine mpaka utakapomaliza zote. Hapo nitakuonyesha jinsi ya kufunga bila kutumia barabendi wala uzi. Kama hivyo utaiweka sawa kama hivyo, halafu utazungurusha hivyo. Utazungurusha kwa nyuma hiyo juu, halafu utaifunga hapo. Utaendelea mpaka utakapomaliza zote. Hapo nimeshamaliza zote. Sasa nitaenda kuzigandisha kwa muda wa masaa 6 mpaka 7 ama usiku mzima. Lambalamba zangu tayari kama hivyo zimeshaganda, nimeziweka kwa muda usiku mzima. Hizo za vikopo utatia kwenye maji, maji ya kawaida tu ya bombani kama hivyo, ili zipate kutoka. Utakizungurusha na kukichezesha chezesha kama hivyo. Utajaribu kama tayari zinatoka, utatoa, utaweka kwenye chombo cha kuandalia. Utazitoa zote na kuziweka kwenye chombo chako cha kuandalia. Hizo ni tayari kwa kula. Usisahau kusubscribe please please katika chaneli yangu. Lambalamba zetu ziko tayari kama unavyoona, ni super cream.
Asanteni kwa kuangalia video yangu, natumai mmeenjoy. Mpaka siku nyingine.